42.
Kivuli cha majonzi kimekuwa kikimwandama Jane, ambalo si jina lake halisi, tangu tukio lililomfika baada ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Sasa tulipoenda huko kufanya kibarua asubuhi ili nirudi nikuje kuuza, nikashikia hei, tunaanza kukimbizwa, tunakimbizwa, sijui majembe ilienda wapi. Nikakimbizwa, nikasikwa, nikawekwa chini, sijui ni vijana wangapi walinifanyia mbaya.
Kilio cha kusaka usaidizi kiliangukia sikio la kufa, kwa kuwa hata mwanaye wa kike aliyekuwa akiandamana naye kuelekea kibaruani alikuwa pia ametoweka.
Tukujua kama kutakuwa na vita, sisi tuko shambani.
Ila sasa wamesalia na simulizi za ukatili waliotendewa. Mwanaye tutampa jina Nora.
Hao watu vile walitushika, walitufanyia maajabu. Mama na yeye sasa hapo baada ya siku 2 sijui mama ako wapi na mimi niko wapi.
Nilipomuuliza ulipitia wapi kwa kaja hapa, ni akaniambia nilikimbizwa kutoka kule mpaka nikafika huko, nikapigwa tege toka nyuma, nikaanguka, alafu nikafanyiwa na mimi matambi hiyo.
Walichokuwa hawajakitia fikirani kikawafika miezi miwili baada ya tukio hilo.
Hiyo akasikia anatapika. Kamuuliza, unatapika ni malaria unayo kweli? Akaniambia sijui. Kamwambia aenda hospitali Mongoli ili upatiwe matibabu.
Maybe nilifikiria tu ni malaria ama ni malaria ama ile kustuka.
Akaenda akapimwa, akaambiwa kunayo mimba.
Unajua mzazi lazima akasirike, na hata kama akikasirika aliona kenye, yani aliona kenye tulifanyiwa. Sasa yeye alisema heri mtoto kuliko ugonjwa.
Laiti angalijua alichokuwa akitamani kisimtendekee mwanaye kingemfika yeye.
Na mimi nikawa nikigonjeka, natapika, naara, naenda hospitali Mongoli, naambiwa wewe uko na virusi. Nikajiona nijiue, nijitumbisike kwa moto, nijitumbukie kwa simu.
Wakati huo mumewe ambaye alikuwa ametengana naye alikuwa amefariki. Akawa sasa ndiye mwenye kujitunza na kuwa tegemeo kwa mwanaye aliyekuwa mjamzito.
Sasa ilikuja kwa akili kama sasa wamenipotezea kuenda shule. Sasa sitaendelea na maisha mazuri, maisha yenye nilikuwa nayo.
Nikamwpembeleza, kamwambia usitoe, usiambiwe na mwingine utoe, wacha tu Mungu atajutuliza siku moja.
Nilizalia tu kwa nyumba. Vile niliona tu mtoto nilisema niache mtoto niende ama nifanye nini?
Nimeanza kumlea tu kwa sababu nimeshampata. Sasa naendelea kumchukua kwa shule na muongeleza, namwambia usijali, siku moja utapata baba yako.
Huyo mtoto haki yenyewe simpendi sana. Yaani ile nikimwona tu ninafikiria ile shida yenye nilipitia.
Nachukua chungu kwa roho yangu, lakini kwa kawaida ya mama hiyo navumilia tu, naendelea na hiyo.
Ananipatianga mandazi na chai na matunda,
Miaka 10 baadaye, Selina, ambalo si jina lake, amekuwa akiishi na kumsaidia nyanyake katika kazi za nyumbani.
kuosha vitu, vyombo na kufagia nyumba na kwenda mtoni na nikimaliza naanza kusoma.
Nampenda kwa sababu tunakaa na yeye tangu alipozaliwa mpaka saa hii. Ananisaidia sana huyu mtoto.
A, B, C, D.
Selina kwa sasa yuko katika darasa la 3 na ndoto yake katika miaka ya kesho ni kuwa rubani.
Akikuwa mkubwa nitamuelezea. Saizi akikuelezea unajua sasa atasema mimi sasa ni wa watu wengi, sasa mimi sijui babangu.
Nitamweleza mimi kwanza kwa sababu ni mimi ni mweleleaji kwanza. Ya pili ndio nitaambia mama yake aende kumuengeleza saila na amchukua. Hawezi kumupiga piga ovyo alafu kichwa yake ianze kufikiri mambo yangu. Hata arudi hapa. Asaweza ogopa huko aka saila akichukuliwa. Ataweza ogopa kwa sababu kila siku anamgomba, anamgombanisha.
Niliathirika 2007. Hapo nilikuwa naishi township.
Simulizi sawia zinatuelekeza hadi eneo lijulikanalo kama 48 kaunti ya Busia. Hapa tunakutana na mama huyu ambaye tutamuita Judy.
Baada ya kutangaza kura, ili rapsha Busia ilikuwa. Sasa tulikuwa kwa nyumba jioni, tulikuwa tunapika chakula watoto wakule. Sasa watu watatu wakatoka wakaingia kwa nyumba force, wanaume. Ndio nikasikia tu wanaangukia, nafikiria wanaangukia vyombo, kumbe walikuwa wananiangukia mimi. Wakaniangusha chini, mmoja akanishika chini huko, mwingine akanishika juu na mwingine akanibaka.
Judy anayeishi na ulemavu anatueleza kuwa kitendo hicho ndicho kilichompokonya ubikira wake.
Sikuwahi fikiria kulala na mwanaume hiyo wakati. Sikuwahi fikiria ati nitawahi fanya mapenzi na mtu yoyote. But nilikuwa tu naishi na watoto wa dadangu, akikuja yeye anaenda. Alikuwa ameniachia niwalee. Sasa baada hao watu wakafanya hiyo kitendo na wakakimbia wakaenda.
Hakuweza kufika hospitalini baada ya tukio, na alipofanikiwa kwenda majuma matatu baadaye, siri ikadhihiri.
Baada ya wiki 3 hiyo, kuangalia niko na mimba. Hiyo kitu ilinisumbua, nikajaribu kukunywa madawa za kienyeji, kukunywa majani. Nilisikia tu ukikunywa majani mimba inatoka. Haikutoka. Nikambeba baadaye ikafika nilianza tu kumwagika damu. Kwenda kwa daktari, ikawa ati mimi miguu zangu ni mdogo, siwezi sukuma mtoto. Ikabidi wanipeleke kwa kisu mapema.
Ufahamu wa hali yake ukakatiza matumaini yake maishani.
Niliona kama sitawahi olewa tena. Juu sasa huwa nasikia mtu akibakwa ikuengi mzuri. Sasa niliona kubeba huyu mtoto mwenye sikuwahi tarajia, sijui baba yake, sijui mama, sijui vile nitampeleka, ataishi wapi. Niliona tu hiyo ni shetani kwangu. Nilitamani nimuue lakini sikuweza.
Hata baada ya kujifungua hakumwonea maana yoyote mtoto wake.
Bado sikuwa nataka huyo mtoto. Nikimnyonyesha namnyonyesha baada ya muda nione kama atakonda ama kama ni kunyonya ndiye atakosa kunyonya alafu apumzike. Sikuona hata. Alafu kitu mbaya akawa mtoto kijana yenye kila mara huwa nashindwa baba wa mtoto ni nani na nitampeleka wapi. Nimemlea hivyo mtoto nikafikiria atakufa hapo katikati, lakini sikuwahi ona. Namuona tu bado niko naye.
Masaibu yake hayakukomea hapo.
Mwili ilikuwa inachemka tu nampea Panadol. Alafu mimi mwenyewe naenda nanunua dawa. Sasa siku moja nilimbeba nikampeleka kwa daktari ya watoto. Akaniambia mtoto wako naonekana roho yake side moja ni kubwa, side ingine ni ndogo.
Kwa sasa Mark, japo si jina lake halisi, anatimu miaka 10.
Sikuwa namtarajia, ndio sababu sikuwa namtaka. Juu sasa ile kitendo yenye wale watu walinifanyia, nilipitia uchungu, wananizaba makofi, huku wananifinya yenye sikuwa naweza hata kupigana nao. Ilibidi niwawachie mwili yangu. Sasa hapo hata kama nimezaa mtoto bado huwa nakumbuka hiyo kitendo.
Japo anafurahia malezi kutoka kwa mamake, kinachomtia majonzi ni dhulma anazodai kupokea kutoka kwa babake mlezi.
Kwa sababu baba alikuwa anataka kunichinja.
Kulingana na vile baba yake huyu mwenye naishi naye huwa anatufanya, nitamweleza ukweli aishi akijua.
Vumilia mama yangu, vumilia utashinda.
Sauti ya mbali inatuvutia eneo la Mlima Elgon. Ujumbe katika wimbo huu:
Vumilia mama yangu, vumilia.
milima na mabonde tunayoipitia, ikiwa dhihirisho la hali ya maisha ya Evelyn Kukoyo.
Bahati mbaya tu hivi nafika kwa mlango hivi, niko nafagia tu, nimeinama. Naona tu wenye wanatokezea upande huu, wenye wanatokezea kwa nyumba upande huu. Na kunishika tu hivyo direct na kuniuliza mzee ako wapi? Mimi nikaambia mimi sijui penye mzee ako. Alikuweko lakini ametoroka. Na sijui penye ametoroka. Na kunishika tu na kunirudisha kwa nyumba direct. Na kuanza kunitendea hiyo kitendo ambacho hata si kuamini.
Wakati huo mume na watoto wake walikuwa wameondoka, na waliporejea nyumbani,
Msichana wangu mkubwa kamwambia hebu niendee dawa ingine kang'anga. Ilikuwa ni ya panya. Akasema mbona umetacha dawa mbaya mama hivi? Kamwambia hapana, enda tu mniletee, heri hata mwisho yangu ikwame leo. Na hata sikuwaelezea nini imetendeka, lakini niliwaambia tu hivyo. Na kijana mdogo akakaa tu hapo kwa kitanda na akaimba akasema, vumilia mama yangu, vumilia utashinda. Nikajiuliza kwa roho nikasema, na huyu mtoto ameimba nini hivi kweli? Ni kama pengine Mungu hataki nikufe. Nikavumilia tu.
kutokana na hali ilivyokuwa wakati huo na umbali wa vituo vya matibabu, hakufaulu kwenda hospitalini.
Nilianza kugonjeka, na unajua katika hii harakati ya kukimbia sisi sasa na ume wetu si rahisi tukutane. Mtu akitoka penye amekimbia amechoka, achilalia. Hata hakuna hamu ya kuweza kulala na mzee. Unachikalia tu. Unawasia tu ikipambauka ni mbio. Sasa miezi kadhaa ilipita nikajisikia si kama vile dalili zenye sikuwa nazo nikazipata, na nikajua ni kama niko na mimba.
Wazo la kuiavya mimba hiyo lilikuwa limemjia akilini, japo alilipuuza.
Mungu alinisaidia wakati wa kujifungua, nikajifungua tu mimi mwenyewe tena kwa nyumba. Baada ya kujifungua tena akazimia, taka akufe. Hata nilitamani akufe lakini hakukufa. Sasa vile alizimia mimi mwenyewe nimejikalia tu, ndio mama mkwe sasa akakuja na akamshughulikia. Akapona.
Licha kuwa babake mlezi hajamtambua kuwa mwanaye, katika cheti cha kuzaliwa jina lake ndilo limewekwa kama babake mzazi.
Hata yeye pia anajua haikuwa kupenda kwangu. Lakini unajua tu katika hiyo hali mtu kupata mtoto kando na damu ya kwanza, sisi wa Sabaot wanga ni uchungu. Uchungu mtu kulea mtoto ambaye sio wake.
Akiwa mtoto wa saba katika familia hii, Joan, ambalo si jina lake, amekuwa akisaidia katika kazi za nyumbani.
Kwa vile yeye si mtoto mwenye nilipata kwa upendo yangu yenye nilitarajia mwenyewe. Hiyo ndio inanipea na mkuea mkali wakati mwingine akinisumbua sana. Na nikimchapa huwa ninaongea nikisema hata hii mambo yenye kunisumbua hii, wewe hata ustahili hata ukue.
Kama Mungu uliniona tu nipate huyu mtoto, nipe tu roho yaani ya uaminifu na roho ya kuvumilia Mungu, nisiumize hivi.
Uchungu wa kukataliwa anaujua vyema Gertrude Chepkemoi,
Walikuwa wananipiga tu na bunduki wakinitungia sijui mbele iko na kisu.
ambaye tangu tarehe 19 Machi mwaka 2008 hajajua maana ya mapenzi kutoka kwa mumewe.
Ni wakati nimefanyiwa hii mambo, nikajisikia mume wangu hayuko, alishikwa, alikuwa gerezani kwa prison Bungoma. Wakati alitoka prison, alikuwa ameumizwa ya kutosha, hajawahi kukutana na mimi tangu tarehe 10 atoroke mpaka mwezi wa 8 akitoka kwa prison Bungoma.
Akiachiliwa sasa kuja nyumbani ananipata kama niko na mzigo. Aliweza kukashirika sana.
Jaribio lake la kuiavya mimba kabla haijajikita au hata kuonekana halikuzaa matunda.
Nikameza Panadol 8 ati itoke, kumbe haitoki. Nikajaribu omo, hakuna. Mapema. Nikakunywa omo nusu ya kikombe, hakuna.
Makisio ya mumewe ni kuwa palikuwa na udanganyifu katika ndoa.
Aliamua tu kuendanga kulala lala tu nje, akikuja tu ni maneno tu. Enda tu penye mabwana zako siko, enda tu mwenye alikupa mimba sijui nini hivyo tu. Hata wakati nilijifungua mtoto wangu hakuweza kunishughulikia. Kuna tu wakati msiko ilikuwa inaanza kuniuma. Iliniuma kwa siku ngapi? Nikiwa tu kwa nyumba. Siku mbili ya tatu nataka nikufie kwa nyumba. Kuna mama mmoja tu anaishi ng'ambo hii akakuja kunichukua kwa nyumba.
Kupokezwa mtoto kukawa sawa na kupokezwa mzigo wa chuki na mumewe.
Mzee akanifukuza. Wiki ngapi? Sikanyagi boma hii. Nikaamua nikakuja mchana. Vile nilikuja mchana nikaona tu mtoto amelala. Nikashika shingo hivi. Ni mnyonge ama nini? Wakati nataka ni mnyonge akafanya hivi. Nikaona ni roho ingine kaniambia wachana tunaye.
Hitaji la kumwangamiza mtoto lilitokana na madhila aliyoyapitia, lakini bado alijizatiti ili kumkinga kutokana na mateso ya mumewe.
Baba ananitesa.
Aje.
Niende nichunge ng'ombe.
Kuna wakati mmoja huyu mzee wangu alimpika huyu mtoto, ilikuwa ni mwaka juzi. Akampika sana mpaka nikaamua afadhali nimuue tu, nimwekee dawa kwa chakula akufe kuliko mpikenge nikiona tena uchungu yenye nimepitia naye, kwa sababu wakati mwingine anampika mpaka hata hawezi kutembea. Sasa huwa inanikumbushanga mambo mingi sana.
Wenzake wanapoenda shuleni, yeye husalia nyumbani. Kinaya ni kwamba tunapozungumza na John, ambalo si jina lake, anasema ndoto yake ni kuwa siku moja atakuwa mwalimu.
Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nini? Kwa nini unataka kuwa mwalimu?
Japo hajapata nafasi ya kupiga guu shuleni, bidii na ukakamavu wake unajidhihirisha hata anapokuwa malishoni. Wakati wote kalamu na kitabu mkononi.
Nitampeleka tu shule hivi mpaka ajue hata kuandika bure. Ajue tu kuandika, atakuwa mtu mzima, hata nikimueleza atatumia sasa akili mzuri. Atajua maisha kumbe ni kuvumilia na kuishi kwa uchungu. Saa hii siwezi mwambie, wacha tu mzee ampige, ampige. Kuna siku Mungu atafungua tu njia yake hivi na nitamwambia.
Kwanzia tu mama ambie baba tio maneno. Sasa baba ikawa akanichukia kabisa.
Ni masaibu sawia na ya mama huyu ambaye tutamuita Susan. Angali amejawa na uchungu kwa kukataliwa na babake mzazi.
Sasa ilikuwa tu mama ndiye alikuwa ananisaidia, ananishughulikia. Hiyo kusema kunipeleka kliniki, yeye ndiye alikuwa ananipeleka kliniki. Juu mimi sikuwa na amani na baba kabisa kwa nyumba. Alikuwa akienda akilewa arudi, ni kunitukana tu. Kunitukana. Sasa alikuwa akinitukana akisema mimi si kurepiwa. Akasema nilikuwa nikifanya kitendo nikipenda.
Wakati alitendewa unyama huo alikuwa darasa la 8. Akatamani kurudi shuleni, lakini anadai babake hakutaka kumsikiza.
Niliambia mama aambie baba nataka nirudi shule at least kama mama atanichungia mtoto nirudi shule. So vile aliambia baba, baba akakataa akasema hiyo ni kuharibu pesa yake, ataharibu, ati niende nisizunguke tu huko nifanye umalaya hata nikufe tu huko. Nikakaa nikafikiria, nikaona maisha imekuwa ngumu.
Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli ni baraka.
Anatueleza kuwa mwanaye ana bidii ya mchwa darasani.
Fanya kazi anafanya na ni mwerevu shule sana. Ako very active.
Tulichobaini ni kwamba watoto waliozaliwa kupitia ubakaji, wanaolelewa katika mazingira ya mapenzi na kutambuliwa,
School. Dog.
Children.
Ni wajasiri na wenye bidii hasa masomoni. Tazama walivyo na furaha Elizabeth Atieno na mwanaye kwa jina Brooklyn.
Wote wanakuita wewe ndio mama yao, wewe nachagua sisemi nao.
Sawa na mumewe, wamemkubali mtoto huyu kuwa mwana wao.
English
Ulipata?
94.
Haya ni licha ya pandashuka walizozipitia maishani.
I started blaming God and I started telling God, why is it that people who have got money, who are stable, they give birth and their children die? Why didn't you take this one?
Anakumbuka kama jana yaliyomfika wakati huo.
I was in a pool of blood. Nilifunga macho nione ni kama pengine nilikuwa maybe it was a nightmare. So venye nilifunga macho nikafungua, ndio nikakuja kugundua ni kitu ambayo inafanyika and I'm in a big mess. Nilikuwa nimebakwa kwa maana sikukuwa na nguo na huko chini nilikuwa I had really teared.
Hakufaulu kwenda hospitalini na wiki kadhaa baadaye akagundua kuwa alikuwa mjamzito.
My cousin akasema, you'll have to, so if you don't know the father of that baby, you'll have to get an abortion. So one day, it was around 2, I got into a very deep sleep. And I had this very weird dream that I went to have an abortion, then I died. And then when I woke up, I didn't want to have the abortion anymore.
Japo hakutaka kuiavya mimba, bado alihisi kuwa hakuwa tayari kuendelea kuubeba mzigo ambao ungeathiri mipango yake maishani.
Wenye mami alikuanga amejifungua alafu akatamani kuniacha kwa hospital, akaenda kuniangalia akaona venye niko super akanichukua.
Nimeshaijaribu kuwa Brooklyn. Nilichukua hii pillow na nikamlalisha, nikamfinya. So mtoto alikuwa tu ana
KTN News. Get the whole story.